Kwanza lazima tufahamu kwamba kila mwanadamu chini ya jua aliumbwa na nyota yake. So kila mwanadamu ana nyota yake, kwa maana ya kwamba kila mwanadamu ana hatima yake. Unaweza kuwa unajiuliza nyota ni kitu gani? Kuna watu wamedanganya wakasema nyota ni kitu ambacho hakipo, lakini sio kweli, kwa sababu kama umepata neema ya kufanya huduma hasa za deliverance, utakutana sana na haya matatizo ya nyota, nyota, nyota. Ni moja ya biashara ambayo ufalme wa giza kwao ni biashara namba moja. Biashara namba moja katika ufalme wa giza ni nafsi za watu. Mungu pia, moja ya kitu kikubwa anachokithamini ni nafsi za watu. Sasa nyota ni nini? Nyota ni tafsiri ya nafsi au ni sehemu ya nafsi ambayo imeshikilia hatima ya mtu. Na kwa sababu hiyo kila mwanadamu ana hatima yake, kama ambavyo kila mtu ana nyota yake. Ndio maana si vyema sana kutaka kuwa kama mtu fulani, kwa sababu hujui kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watu wengi wamejikuta wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Sometimes ni machukizo mbele za Mungu, kwa sababu walitaka kuwa kama mtu fulani, wakashindwa kumuuliza Mungu wao ni kina nani. Unapotaka kuwa kama mtu fulani ni kwenda kukaa katika eneo ambalo hukupaswa kukaa. Haleluya. Yaani unapotamani kuwa kama mtu fulani ni kuacha sehemu ambapo ulitakiwa ukae, uache gap, uende ukakae sehemu ambayo mnaenda kubanana na mtu ambako hukupaswa kuwepo. Kwa sababu kila mtu, kama ambavyo kila mmoja ana fingerprint yake, kila mmoja ana kusudi lake. Mnaweza mkawa wote ni watumishi, lakini utendakazi wenu ukawa tofauti. Haleluya. That's why hatupaswi kuwa na wivu. Leo nitaenda kukupa siri. Nataka nikwambie, asilimia kubwa ya watu wanaishi maisha ambayo ni ya mateso, maisha ambayo hawaoni fedha zinaenda wapi, maisha ambayo hawaingii katika ndoa, maisha ambayo ajira hawapati, wanazunguka, ni kwa sababu nyota zao zimefanyiwa jambo na ufalme wa giza. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi mbona anaongelea nyota? Kibibilia kabisa nyota zimetajwa. Lakini pia kwenye Biblia huko huko kuna elimu inaitwa elimu ya nyota, imetajwa kwenye kitabu cha Isaya. So, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kwenye Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, unakutana na watu wanaitwa mamajusi. Hawa mamajusi wanatoka mashariki. Hawa mamajusi walipokea wokovu baada ya kumuona Yesu. Lakini before hapo, hawa mamajusi walikuwa ni washirikina kama washirikina wengine. Na ndo maana walikuwa na uwezo wa kusoma nyota za watu. Sasa, nyota yako ni tafsiri ya hatima yako. Nyota yako ni huduma uliopewa. Umenielewa? Yaani mfano nyota yako inaweza ikaamua huduma uliopewa kama ni mtumishi, lakini pia inaweza ikaamua wewe ni nani. Kwa mfano, mamajusi waliangalia nyota, wakagundua kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa wafalme. And therefore wakataka kutamani kumuona huyu ni nani. Lazima ujue kitu namba moja kwamba nyota yako sio siri kwenye ulimwengu wa roho. Wanaposema wameiona mashariki, au mamajusi walikuwa wanamaanisha wameiona katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ukweli ni kwamba si kila mtu ambaye aliangalia mashariki aliona nyota ya tofauti. So kinachozungumziwa hapa ni ulimwengu wa roho. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho adui anaweza kuona nyota yako. Lakini pia mtumishi, seers, nabii anaweza kuona nyota yako. Okay? Na huwa zinakaa juu ya kichwa. Umenielewa? Kwa neema ya Roho Mtakatifu maana yake unaweza ukaonyeshwa nyota ya mtu. Hujawahi kukutana mahali mtu ukafika tu afu jamaa akakuuliza, huyu ni nabii wa wapi? Na wewe wala huyo mtu uliye naye hujui ni nabii. Kwa mfano mimi niliwahi kwenda, kuna kipindi niliwahi kwenda wapi hapo? Hapa Ubungo hapo kwa charismatic inaitwaje Emmaus. Niliwahi kwenda. Nilipoenda pale, nilipofika tu kuna mtumishi mmoja sitamtaja jina, niliyekuwa naye pale, kwa sababu ndo alikuwa anaongea naye, akamuuliza, huyu mtumishi ni wa wapi? You see? So maana yake ni nini? Aliona nyota, aliona huduma.
Haleluya. So cha kwanza lazima ujue haijafichwa, nyota yako haijafichwa. Ndio maana nyota ya Yesu waliijua. Hawa jamaa waliiona, kwa sababu nyota ya mtu yoyote sio siri kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana inabidi uombe. Kama sio siri, maana yake ikiwa shetani akishaiona anaanza vita. Ndio maana watu wanafikiri eti shetani anapigana na mtu kwa sababu anaomba sana. No, wala sio maombi. Ni kile ulichobeba, ni nyota uliobeba. Nyota uliobeba ndio inaamua vita. Kwa sababu nyota ndio inaamua hatima yako, wewe ni nani, utakuja kuwa mtu fulani. Kama utakuja kuwa injinia wa ndege, kama utakuja kuwa mtumishi wa Mungu, kama utakuja kuwa daktari mkubwa, adui atahakikisha anaichukua hiyo nyota ili aitumie kwenye ufalme wa giza. Haleluya. Haleluya. Nataka kwanza uelewe hapa, kwa sababu kuna watu wamedanganya watu kwamba nyota hazipo. No, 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 no. Na yoyote ambaye nafsi yake imekamatwa, maana yake nyota yake pia imekamatwa. Yaani nafsi yako ikikamatwa, nyota yako imekamatwa. Nitaeleza hapo mbele namna ambavyo adui anaweza kukamata nyota ya mtu. I mean nafsi pia ya mtu. Kwa sababu nyota ni sehemu ya nafsi. Haleluya. Na kwa sababu ni sehemu ya nafsi, maanake nafsi ikikamatwa, nyota ya huyo mtu imekamatwa. Sasa nataka nikupe baadhi ya mambo kama 8 kuhusiana na nyota. Okay? Cha kwanza nimekwambia nyota, kila mwanadamu ameumbwa na nyota yake. Okay? Lakini namba 2, lazima ujue shetani au watu wenye macho ya rohoni, hata maprofet, manabii, seers ambao wamepata neema ya kuona rohoni, wana uwezo wa kuiona nyota ya mtu yoyote, wakajua huyu ni. Unajua kutana mtumishi akikwambia kwamba wewe ni nabii, tafsiri yake ni kwamba ameona nyota yako kwamba ni ya unabii. Umenielewa? Yes. Sasa kuna tofauti ya kuona pia, lakini kwa sababu kwenye prophetic, yani uonaji unatofautiana. Usije ukalazimisha kwa sababu huyu mtu anaona kwa maono, basi na wewe unaona kwa maono tu. Mwingine anaona kwa impressions, msukumo wa ndani, na wewe unataka no, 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 lazima ujisome, ujijue. Okay? So namna ya kuona nyota inatofautiana pia. Okay, hiyo ni namba 2. Namba 3, nyota imebeba hatima ya mtu. Nyota imebeba maisha ya mtu. Nyota yako ikiharibiwa, maisha yako yameharibiwa. Nyota yako ikiharibiwa, hatima yako imeharibiwa. Nyota imebeba utajiri wako. Nyota imebeba ndoa yako. Nyota imebeba huduma yako. Haleluya. Namba 4, nyota yako inaweza kuhamishwa, lakini pia inaweza kurudishwa. Niliwahi kuwapa ushuhuda wa mama moja, tulikuwa tunaishi naye, ni jirani, kwa tunasali naye pia. Alienda Tanga kwa ajili ya kusimamia swala fulani la mahali na vitu kama hivyo. Na yule mtoto wao alikuwa anaenda kuolewa kwenye familia ya Kiislamu ambao ni shehe, yule shehe, remember, mashehe wako rohoni my friend. Waganga wako rohoni, wachawi wako rohoni. Ni Wakristo tu baadhi ambao hawako rohoni. This guy is ndio maana wanaweza wakakuangalia wakakwambia unasumbuliwa na hiki na hiki na hiki. Nataka nikwambie hivi, kwenye ufalme, kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru viko sehemu moja. And therefore mchawi anaweza kuona kama ambavyo mtumishi wa Mungu anaweza kuona. Usije ukapagawa na kuambiwa naona kwenye familia yako kuna mtoto anavimba mguu na ukasema hey, kweli. Hivyo vitu vinaweza kuonwa hata na wachawi. Sema haleluya. Nataka nikwambie hivi, yule mama alienda Tanga. Kwa alipofika ile familia ya Kiislamu, kanuni ya kwanza, sijajua ndo wanafanyaga hivyo mpaka leo. Kanuni ya kwanza ilikuwa nini? Iziangaliwe nyota. Sasa kama una haya maarifa my friend, unafikiria nyota tu ni kitu cha kawaida, hukichukulii serious. Unajikuta unaharibu maisha ya mwanao. Kwa huyu mama kikafanyika, yule mzee akasoma nyota. Alisomaje? Unaombwa jina lako na jina la mama yako. Wanaanza kupiga hesabu ya herufi tititi, wanagawa siku kwa 12, alafu baada ya hapo tena wanapata labda nge sijui nini. Ndio hizo ambazo mnaziona kwenye magazeti. Alafu anajua hii nyota ni ya utajiri, huyu ana nyota ya kudumu kwenye ndoa, huyu ana nyota ya kibali, ana nyota ya urahisi.
Niwahi kutana na mdogo wangu mmoja, nilikuwa namuombea mapepo, anasema huyu atakuja kuwa rais, maana yake nyota yake imefungamanishwa na urais. Huyu my friend akishapata nafasi ya kugombea urais, hey, haijalishi ni nani anashindana naye, as long as yuko upande wa Mungu, hey, hakuna wa kumshinda huo uchaguzi, hata kama mtaiba kula. Hey, no way out. No way out. Yeah. Kwa sababu nyota ya mtu huwa inaambatanishwa na neema fulani nyuma yake. Sema haleluya. So kilichotokea ni nini? Yule shehe akamwambia, kwa ninachokiona, kwanza kinachotakiwa kufanyika hapa, hii nyota ya mwanamke ihamishwe iende kwa mwanaume na ya mwanaume iende kwa mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke ana nyota, nyota yake inang'aa sana kuliko mwanaume. Sio kwamba inang'aa sana, yani maana yake in short ni kwamba kwenye ndoa wanahitaji wenyewe walikuwa wanaangalia upande wa utajiri, wakagundua mwanamke ana utajiri wa fedha zaidi kuliko mwanaume. Remember, utajiri unatofautiana, okay? Kuna watu wana utajiri wa watu tu. Mungu anaga upendeleo. Yani Mungu anaweza akakupa nyota, nyota yako ikawa imeegemea eneo fulani. Umenielewa? Kwa mfano mtumishi wa Mungu, maana yake nyota yake inaweza ikaonekana huyu ni mtumishi mkubwa zaidi kuliko huyu. Lakini huyu ambaye ni mtumishi mkubwa zaidi hana fedha zaidi ya huyu. Kwa hiyo inatofautiana hivyo. Lakini hapa waliangalia fedha, wakagundua mwanamke ni mfanyabiashara mkubwa sana, alafu mwanaume si mfanyabiashara mkubwa. Umenielewa? Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Akasema zibadilishwe. Huyu mama ambaye ni jirani yetu alishtuka, akakataa, akasema hamna kitu kama hicho. By the way, ni Mungu tu aliingilia kati, kwa sababu kweli ni kwamba hata yeye hakuwa anaelewa mambo ya nyota. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie nyota huwa zinahamishwa, na moja ya maeneo ambayo wanaweza wakahamisha ndo kazi kubwa. Uhamisho wa nyota ndo kazi kubwa ya waganga. Kwa mfano, unapoenda kwa mganga unataka utajiri, mganga lazima atafute nyota ambayo inaendana na kile unachokitaka, and they can see. Haya, wateja mnaoenda pale, cha kwanza mganga lazima aone nyota yako because yuko rohoni. Akisha kuangalia tu anaweza kuijua nyota yako, hahitaji kukuuliza maswali nyota yako, na sio lazima akuombe jina la mama yako si nani, no, anaweza akachukua kwa njia zingine. Hii ukiona anaomba jina la mama yako na nini, maana yake kuna namna hawezi kuitoa hiyo nyota, kwa anataka ridhaa yako. Ukisharidhia tu wewe tayari umempa. Watu wengi ambao walienda kwa waganga, kitendo cha kwenda kwa mganga tu ni kuridhia kwamba nyota au nafsi umempa, kwa sababu na wanaikamata vipi? Kupitia sadaka ile, kwa sababu unapotoa sadaka maana yake unaunganisha nafsi yako, lazima ujue hicho. Mfano, nafsi za watu nyingi zipo kwenye madhabahu za manabii wa uongo na waganga, na nyota zao zipo huko kwa sababu ya sadaka tu, kwa sababu ya kukubali viapo fulani, maneno fulani. Haleluya! So waganga wanachofanyaga ukija, maana yake wanachofanya wanahamisha ile nyota ya mtu fulani na unawekewa wewe ambaye umeenda unataka utajiri, wanakupa na masharti sasa kwamba ili hiyo nyota iweze kuzaa. Remember, nyota yoyote lazima kuwe na vitu unapaswa kufanya. Moja ya kitu unapaswa kufanya ni ibada. Sasa hii ibada inaweza kuwa kwa shetani au kwa Mungu na bado ikazalisha. Hey. Kwa sababu ibada ambayo imewekwa kwenye nyota ni ibada ya roho fulani, lazima uabudu roho fulani. Ndio maana utawaona wanafanikiwa, sio kwamba wanafanikiwa kwa namna hiyo ya giza, kwa kutumia nyota ya mtu mwingine. Na ndio maana siku ambayo huyu mtu mwingine atapata deliverance, huyo mtu mtashangaa anafilisika ghafla, kwa sababu ile nyota japokuwa inaweza ikarudishwa kupitia maombi katika jina la Yesu. Watu wengi sana wanauliza narudishaje sasa nyota? Usianze kutafuta mafundisho ya chumvi, sijui mafuta unalamba, sijui unafanya nini, unapoteza muda. Jibu ni moja, ni Yesu. Kama hujakubali kumfuata Yesu serious, utadanganywa tu. No way out. Watu wanajiuliza kumfuata Yesu serious maana yake nini? Ni kuacha vingine vyote na kuamua kumfuata yeye. Ni pale ambapo unaacha vitu ambavyo ulikuwa unavipenda vya dunia unaamua kumfuata. Huwezi ukaipenda dunia na ukampenda Baba. Maandiko si yanasema hivyo? Yes, it is impossible.
Huwezi ukampa Mungu ibada at the same. Watu wengi nyota zao hazimanifesti, hajidhihirishi kwa sababu bado hawajampa Mungu ibada ya kweli. Kwa sababu ipi? Wanaipenda dunia na wanasema wanampenda Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku ibada zao ni butu. Ni sawa na wewe una huduma ya unabii, alafu unataka kuwa nabii, alafu duniani upo au mwinjilisti au nini. Kwa mfano sasa hivi tuna wainjilisti wengi wako wala hawajui kama ni wainjilisti. Tuna walimu wengi, tuna manabii wengi mtaani wala hawajui why. Wameshindwa kumwabudu Mungu. No way out. Huwezi ukajua kusudi la maisha yako kabla hujamsogelea aliyeweka hilo kusudi. Unless otherwise adui atakuja kuiba ulichonacho. Tuna watu wengi wanatembea mitaani ni mabox. Vile walivyo navyo vilishachukuliwa long time kwa sababu hawamjui Mungu, wanaenda kwa waganga. Hao hao waganga wamechukua kila kitu. Why? Nyota inaweza kuhamishwa. Haleluya. Lakini namba 5, nyota inaweza kukamatwa. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine wa namna nyota aliibiwa dada mmoja. Kuna dada mmoja, unajua these guys, mfano Waislamu wanajua namna ya kuiba nyota. They know, yani sio mpaka awe shehe. Hadi hawa tu raia wakikaa na shehe nini wanafundishwa tu. Kumbukeni hivi, uchawi una vitabu vyake na kwenye Uislamu kuna vitabu vya uchawi, vitabu vya majini. So uchawi unasomwa. Wewe umekaa tu unampenda Yesu, usomi kitabu. No way out. Hata mchawi asiyesoma huyo ni takataka. Shetani atamuua tu. Lazima kila siku, kwa sababu uchawi unasomwa. Kuna uchawi kwa ajili ya kuloga kichwa tu, kwa ajili ya tumbo tu, kwa ajili ya watoto tu, kwa ajili vyote hivi unakaa darasani unafundishwa. Lakini watoto wa Mungu darasani hawataki kukaa. Wanataka miujiza tu. Wanataka kushindana na nguvu za giza tu from nowhere. Huna maarifa, unashindana vipi na shetani? Hauwezi kumshinda. Hata kama unaomba na kufunga kila siku, kama huna maarifa atakupiga. Kwa sababu akishaona una nguvu anahama, naenda kwenye maarifa. Hawezi kupigana na wewe kwa nguvu wakati anajua una nguvu kuliko yeye, kwa sababu unaomba, unafunga. Na ushuhuda wa kijana mmoja baada ya kuwa ameokoka, ndani ya wiki moja ashaanza kufunga saba kavu, asa mara anakesha, anasema leo siingii kanisani, leo siendi darasani, alikuwa bado anasoma. Baadaye kilichotokea ni nini? Akawa kama mwehu tu, mara akadisco chuo, akaendelea kuwepo tu kama panya, mara akafungua kanisa, mara huyu ni mtu ambaye alikosa maarifa. Ukikosa maarifa afu ukawa na nguvu za kiroho, shetani anatumia kutokujua kwako huko kwa kukudanganya. Mungu gani anaweza kukuambia wewe kwamba usiingie darasani? Yaani usiwe unaingia darasani kabisa, usiwe unaingia, huu unaomba tu hadi jioni. Hey, maana yake kama una maarifa utaona ni sahihi. Ndio maana kitu cha kwanza kabla hujaanza kusikia sauti ya Mungu, lazima uwe na neno. Na kama una neno usianze kumlilia Mungu kwa nini umsikii. Kwa sababu Mungu akisema na shetani anaweza kusema. Utawatofautisha vipi? Soma neno ifike hatua ambayo neno umejaa neno, ili Mungu akisema ujue huyu ni Mungu. Haleluya. Huyu kuna dada mmoja kilichotokea, huyu kijana Muislamu alimfuata. Kijana mjanja, akuta wadada wawili, walikuwa si watatu, akauliza hivi, hivi kwa mfano mme wako na mama yako wanazama, alafu natakiwa uokoe mtu mmoja, utamuokoa yupi? Huyu dada akasema, hao wengine wakasema, mme, huyu mwingine, okay. Wengine walisema mama, alafu huyu mwingine akasema mme. Jamaa akamwambia yes, nimependa jibu lako. Akamwambia okay, unaitwa nani? Akamuuliza jina la mama yake. Nini? Akujua kama jamaa anatafuta nyota. Alichukua nyota. Yaani sio utani my friend. Kama huna mahusiano na kama ndo unaendaga tu kanisani Jumapili, wanaichukua tu kama nyanya. Haki ya nani? Hey, sijui ndo haki ya nani maana yake ni. Lakini nataka nikwambie hicho kitu. Mtoto wa Mungu, nielewe. Wanaweza wakaichukua kwa kukuuliza maswali tu machache kama hayo. Kwa sababu wanaujua ulimwengu wa giza, those people. Wewe endelea kuwaona ni wenzako, wale sio wenzako, wanamwabudu Mungu wanaomjua wao. Endelea kusema tu mbona ni watu, ni watu, ni watu. But be very careful. Namba 5 nilikwambia inaweza kukamatwa kwa namna nyingine, inaweza kunaswa. Yes, tumeombea watu wengi, unakuta nyota. Mfano kuna dada mmoja niliwahi kumwombea. Yeye alikuwa anaitwa Janet.
Zamani sana huko. Yeye nyota yake ilikamatwa, yani yeye walikamata nyota yake afu akaiweka kaburini. Kwa mfano ukianza kuotaota mara makaburi, mara bahari, mara ghafla msituni, mara sijui uko wapi, shimoni, hiyo ni alama ya nyota yako imeshakamatwa huko. Unatakiwa kuingia kwenye maombi ya ukombozi wa nafsi huko. Haleluya. Uikomboe nafsi yako huko iliko. Sijui kama umenielewa. Namba 6, inaweza kuondolewa mng'ao, yani inaweza kulogwa, ikanajisiwa tu, ikachafuliwa tu. Yes, lakini bahati nzuri ni kwamba Mungu anaweza kurudisha mng'ao. Kumbuka ubora wa nyota ni mng'ao wake. Nyota iliyo ikififia mwanga wake sio nyota tena, kwa sababu ikizima kabisa ule mwanga maana yake huwezi kuona. Haleluya. Maandiko yanasema Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Namba 7, inauzwa katika ufalme wa giza. Yes, yani nyota kwenye ufalme wa giza inauzwa. Nakumbuka nitakuwa natumia sana experience kwa neema hiyo, pengine kuna watu ndo wanaelewa zaidi. Kuna mama mmoja sitamtaja, alikuwa kwenye shirika fulani. Lile shirika lilikuwa na nguvu za giza. Kwa hiyo sasa kuna kipindi walikuja ilikuwa kwanza wale jamaa ni kwamba huwa wanaiba nyota za wafanyakazi wake. Ndio maana unatakiwa uwe makini, sio kwamba unaingia kila ofisi. Yes, kuna ofisi ukienda my friend, wanachukua nyota yako. Hallelujah. So kilichotokea, walinasa nyota yake, na wakati namwombea mapepo yale yakarupoka, achi nyota nyota nyota. Of course nyota walirudisha, Bwana alirudisha, waliachia ile nyota. Lakini nataka nikwambie tatizo lilikuwa wapi? Huyu mwanamke alikuwa na kaka yake ambaye ni mshirikina. Na huyu kaka mtu ndo alikuwa anasimamia mizimu. Ukiwa na ndugu yako ambaye anasimamia mizimu, sijui analisha mizimu, huyo sio ndugu yako. Hakuna ndugu, mchawi anaga ndugu, mganga anaga ndugu. Ndugu yake ni shetani na anafuata kile shetani anasema, na shetani hana rafiki. Kwa huyu kaka mtu kumbe ndo alichukua nyota ya nani? Ya dada mtu. Sasa alipoenda kwenye ile shirika, wale watu walivyoangalia wakagundua kwamba nyota yake haipo. Huyu ni boksi tu, hana nyota. Lakini nyota yake wakagundua ni nzuri sana. Sasa wanafanyeje? Wakafuatilia kwenye ulimwengu wa roho, wakamfuata yule kaka yake, wakamwambia tunaomba nyota yake huyu. Kwa sababu kama nyota yake wataichukua, maana yake na yupo kwenye kampuni, kwenye shirika lao, maana yake atazaa, yani maana yake yani atakuta anazalisha yani ile bidii alionayo pale inazalisha zaidi kwenye kampuni. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa itaka wamtumie kama mtumwa bila kujua. Walinunua mamilioni, by the way, mamilioni ile nyota ya huyu mtu mmoja, mamilioni. Na yule kaka mtu akaiuza. Na hata baada ya kuwa nimemwombea, walianza kuwa wanakuja kwenye ulimwengu wa roho. Anawaona wanakuja. Wanakuja kupigana naye, wanataka nyota. Umenielewa mpaka hapo? Ndio maana mtoto wa Mungu kuna vitu na, yani hakuna alternative, hakuna mbadala wa kumtafuta Mungu. Utasema kaka yangu ni mtumishi, tutakuombea, kaka mtu atakuombea. Lakini kumbuka na maisha yako, watakufuata kwa muda wao. Nyota hiyo tena watakuja wapigane na wewe. Kama hujaamua kumfata Yesu binafsi, unafata kikundi fulani. Sisi ni walokole, sisi ni wasabato, sisi ni wakatoliki, sisi ni watetetete, sisi ni wa KKT, sisi. Unapoteza muda tu. Hao hao wa sisi usizani watakusaidia. Lazima umtafute Mungu binafsi. Kwa sababu tunaenda Jumapili kanisani haina maana hatuna muda mwingine wa kusali. Ukifanya hivyo my friend, utaangamia. Utaangamia. Haleluya. So nataka nikuonyeshe hapo. Manake waganga wanaweza wakauziana nyota na wakapiga hela. Umenielewa? Yes. Ndio maana ukienda kwa mganga unataka utajiri, lazima ulipie. Kuna wengine wanaambiwaga kila mwezi huwa unaleta kiasi fulani. Na nilikwambia ili nyota izae lazima ufanye nini? Ibada. Unaweza ukaongezea hicho. Ili nyota izae lazima uifanyie ibada. Bila ibada hiyo nyota haiwezi ikawa na matunda. Ibada kwa Mungu wako.
Ibada kwa Mungu. The more unaabudu, the more unakuwa karibu na huyu Mungu. The more una trigger vile vitu ambavyo viko ndani ya nyota kuanza kuzaa. Hakuna hatima nimekwambia ambayo inaweza ikazaa matunda kama iko mbali na ibada. Lazima uabudu. Kuabudu ni nini? Hakuna ibada nje ya sadaka. Ndio maana hakuna tajiri ambaye atakuwa tajiri nje ya utoaji. Ili hicho kitu kilicho ndani ya nyota yako kitoke, lazima uwe tayari kutoa. No way out. Huwezi ukawa chochote. Ndio maana tuna Wakristo maskini wengi. Wanapenda kupokea, hawapendi kutoa. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Mtoto wa Mungu, elewa hiki kitakusaidia. Yes. Ibada kwa Mungu ni kujitoa jumla jumla, kuwa tayari kulipa gharama, kuwa tayari kuacha dunia kwa ajili ya huyo Mungu. Ndio maana ufalme wa giza, moja ya kitu anakwambia, watakupa masharti sharti ambayo yanaonyesha kwamba umeamua kumfuata huyo shetani, hata kama umpendi. Watakwambia kulala na nyoka na utatii. Hakuna ibada nje ya utii. Sasa kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, hatusio watii huku, tunasema atatusamehe. Tunafanya tu mambo kwa mazoea. Ufalme wa giza hamna msamaha. Kwa hiyo wakiambiwa kwamba lete kondoo, wataleta tu, lete mtu, watapeleka tu, lete hiki. Lakini huku kwa Yesu ukiambiwa toa 20,000 kanisani, hapana bwana, wanakula tu hao makuhani, wanakula wananenepa. Alafu nataka kufanikiwa. Never, kwa sababu hiyo nyota wewe mwenyewe ndio unaifubaisha. Moja ya namna ambayo nyota inang'alishwa kupitia sadaka. Sadaka hung'alisha. Karabashanta labakoria rika paradia. Kwa sababu nimekuongezea hiyo nyingine zimefika naenda ya saba. Naenda ya saba. Nyota inaweza Mungu peke yake ndiye anayeweza kutengeneza nyota. Yaani shetani hana uwezo wa kutengeneza nyota yake. Usije ukadanganywa. Yes, usije ukadanganywa. Usije ukadanganywa. Shetani anachofanyaga ni kuiba. Kasoma Yohana 10:10. Shetani kazi yake kubwa ni nini? Ni kuiba. Shetani kazi yake kubwa ni kuiba. Hawezi kutengeneza nyota. Anatafuta wajinga wasio na maarifa, wanaofikiri waganga wanawasaidia, bila kujua waganga wanachofanya ni kuiba nyota zao na kuhamishia watu ambao wamekuja kujitoa kabisa jumla jumla. Kuna watu waishaamua kujitoa kwa shetani jumla jumla. Wewe unaendaga tu kuomba dawa sio ya mitishamba, tumbo linauma. Kuna wenzao wanaendaga kwa mganga kujitoa nafsi. Yani kusema kuanzia leo nimekuja kusubmit, nahitaji utajiri. Yaani wameamua kumpa ibada. Wengine wanaenda kuzimu, sio kwa waganga tu. Wanaenda kabisa kuzimu. Wanauza nafsi zao. Alafu wanaangalia udhaifu wao, wanapewa nyota. Bahati mbaya kuna mganga mmoja alishaokoka, nilikuwa naangalia TV siku moja, nadhani Efata TV zamani hapo. Kuna mganga alikuwa mganga lakini baadaye akaja kuwa mtumishi. Yeye anasema alikuja akagundua kwamba watu wengi waliokuwa wanakuja wanataka utajiri kwake walikuwa tayari ni matajiri kwenye ulimwengu wa roho. Yaani Mungu alikuwa amewapa nyota ya utajiri, lakini walikuwa hawatambui. Kwa na yeye alikuwa anawapiga hivyo hivyo. Yeye alichokuwa anajua, walikuwa wamegoma kumpa Mungu ibada. Unataka mafanikio gani wakati humtaki Yesu? Jana ulikuwa na mwanamke huyu, leo mwanamke huyu, unabadilika kila siku na unaona ni sifa, na umekataa kutubu, kugeuka, umekataa kuokoka. Then unalaumu Mungu akuoni, Mungu anisaidie. Nikutana na mmoja aliomba namba ya mganga akapewa namba yangu. Yuko kama Mungu yupo, mbona sasa mimi napitia matatizo? Mbona Mungu, mnadhani Mungu anafanya kazi? Kama hujajua namna Mungu anafanya kazi, na hauwezi ukajua kama hujaamua kufundishwa, utajuaje sasa? Towashi alisemaje? Nayajuaje mambo haya kama hakuna mtu wa kunifundisha? Lakini watu wengi hawana watu wa kuwafundisha. Huwezi ukamjua Mungu kama hakuna mtu wa kukufundisha. Ndio maana Mungu ameandaa huduma. Moja ya huduma ni huduma ya walimu. Sasa unakuta watu wengi hawataki yani wakianza kusema mahubiri hawataki kusikiliza mahubiri. Yaani muda wa mahubiri ndo muda, na shetani ndo alichokifanya. Kuna watu kanisani muda wa mahubiri ndo muda wa kwenda kukojoa, kwenda kujisaidia.
Muda wa mhubiri ndo nafasi ya kukumbuka kuna mtu alinipigia kabla sijaingia, naenda kuongea naye chooni. Mtu wa namna hii kweli utakuja ulaumu tu. Utakuja tu kusema mbona kama Mungu yupo. Why? Huna maarifa. Na ngoja nikwambie, yoyote ambaye anakataa maarifa amemkataa Mungu. Hosea 4:6. Watoto wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Hatima yako imeunganishwa na nyota yako. Elewa hicho. Shetani hawezi kutengeneza nyota, anaiba. Ndio maana Yesu anamuita ni mwizi. Lakini pia hatima, nyota yako imeunganishwa na utukufu wako. Wakiiba, namna ambao wanaweza wakaiba nyota yako ni kuiba kupitia, yani yote ambaye kaibiwa utukufu kaibiwa nyota. Ndio maana nyota yako, maandiko yanaweka wazi kwamba Yesu alipewa jina tukufu. Yaani maana yake jina na utukufu vimeunganishwa. Ndio maana nyota inaweza kaibwa kupitia jina lako. Kwa sababu hata jina lako ndo linaamua hatima yako. Umenielewa? Na njia nyingine ya kunajisi nyota yako ni jina. Kwa mfano, Petro alipewa Simoni. Moja kwa moja ile hatima ambayo alikuwa amepewa Petro, ile nyota ambayo alikuwa nayo Petro ilikuwa imenajisika kwa sababu ya jina. Nyota inasema atakuwa mwamba, lakini jina alilopewa linasema kwamba yeye ni uwele, yeye ni kibua. Zinaanza kupingana hapo, na hiyo inakuwa ni vita. Si kama unanielewa. Kuna swali waliuliza mamajusi kwenye Mathayo 2:2. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Waliiona nyota. Ama majusi wametoka mashariki. Mashariki maana yake kuna uwezekano ni Kaldayo, Babeli huko ambako kulikuwa ndo uchawi umeanzia huko. Umenielewa mpaka hapo? Kasoma kitabu cha Danieli ndio utagundua. Usoma mnara wa Babeli, kuna mtu alikuwa anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa ashaanza kuabudu miungu. Si kama unanielewa mpaka hapo. Lazima muelewe hiki kitu, kitawasaidia sana kwenye maisha yenu. Kuna mtu alikuwa anauliza mstari wa Biblia, ndio hii mstari nimekusomea. Haleluya. Ramashenta labakori ya mahanto reketeli ya mamoseteli mamonte. Kabla Yesu hajazaliwa, I mean baada tu ya Yesu kuzaliwa, mamajusi walijua nyota. Ukisoma Yeremia 1:5 utagundua pia kwamba Mungu huwa anaweka nyota ya mtu kabla hajazaliwa. Akiwa tumboni nyota inajulikana. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Inajulikana tangu mtoto akiwa tumboni. Ndio maana kuna watoto huwa hawazaliwi. Atahakikisha adui anawaua kwa sababu watakuja kusumbua. Yes. Ndio maana kuna vita kubwa sana unapojifungua. Na kama yani usiende kujifungua tu kawaida. Na kwenye kujifungua hapa shetani ndo huwa anawakamata watu na hatima zao pia. Yes. Aishajua huyu mtoto ni mkubwa, anaweka uzito kwenye, anaweka ugumu kwenye kujifungua. Alafu kama na wewe kwa Yesu hujamshikilia Yesu serious, unashangaa unaenda kwa mganga. Ukishaenda kwa mganga, ile hatima, ile nyota inakuwa chini ya mganga. Hawa ndo watoto baadaye wanakataaga kusoma. I'm telling you. Kuna dada moja alinitumia jina, alafu Roho wa Mungu akanipa neema kwa rehema zake. Huyu mwanamke ambaye yupo hospitali ambaye anahitaji maombi. Wakati naomba nauliza Roho Mtakatifu ni nini, nikaona ni mwanamke ambaye anaenda kushoto na kulia, yaani hana msimamo, hana utulivu, maanake mawazo yake yanaruka. Alafu nikaonyeshwa kitu kinaitwa kafara. Baada ya muda fulani, huyu mwanamke yupo kwa mganga, amepelekwa. Huyu ambaye ameniunganisha nikamwambia naomba uambie niwaombee kwa sababu naona kitu hiki na hiki. By the way nilimficha, nilimwambia tu naona kiapo. Lakini kiapo kilikuwa cha kafara. Umenielewa? Wakaenda kwa mganga. Sitaki kuendelea kuongea kuhusu kilichofuata. Lakini nataka nikwambie, shetani wakati wa kujifungua ndo mahali ambapo amekamata watoto wengi, ameharibu watoto wengi. Wazazi wengi wamekabidhi watoto wao na nyota zao kwa shetani. Haleluya. Alafu kuna, kwa sababu ni lango.
Yaani aidha kwa kutumia jina ambalo mtampa huyo mtoto litanajisi ile nyota, lakini pia aidha kwa kutaka ajifungue kwa madawa ya mganga, mmeshamuunganisha kwenye agano. Mwenye masikio na anisikie. Unajua hivi vitu unaweza usivielewe sasa hivi, lakini ni vitu ambavyo uvielewe au usivielewe, ni vya ukweli, na mimi nakuombea uelewe, kwa sababu katika kuelewa ndiko ambako kuna kwenda viwango vipya. Nataka nikwambie wasoma nyota wote wapo kinyume na Mungu. Ukisoma Isaya 47:13, Isaya 47:13, kuna watu walikuwa wanauliza mistari ya Biblia hii hapa, Isaya 47:13, umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao faraka, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Okay, ngoja niendelee kukusomea mstari wa 14. Tazama, watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza. Hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto, hautakaa la kukata moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Yaani in short hao wanazungumzia Mungu anatabiri pia muda huo huo kwamba mwisho wao ni jehanamu ikiwa hawataokoka. Maana yake moja ya machukizo makubwa ya Mungu ni hii. Hawa ambao wanatajwa hapa hawaijuayo falaki, hapa ni waganga, mashehe. Mashehe wanajua falaki. Wote hao, wote washirikina, wote wanaojua elimu, mambo ya elimu ya nyota, elimu ya anga. Ndio maana hii falaki ndio imekuja ikafanya kuna watu wanaabudu nyota, wanaabudu mwezi, wanaabudu jua. Ndio maana kuna baadhi ya dini moja ya nembo yao kubwa ni jua au ni mwezi. Kwa mfano Misri waliabudu sana mungu jua. Umenielewa? Yes. Wengine wanaabudu leo, unaona kuna alama ya mwezi. Ndio maana wanafuata mwezi unachokisema. Mwezi ndio una direct wafanye au wasifanye. Hiyo ni alama ya ibada. Yes, kwa sababu mwezi ndio unaamua ufanye au usifanye. Haleluya. Na kuna uchawi umeunganishwa na Mungu mwezi. Yaani kuna uchawi, mfano ngoja nikwambie. Huwa mnaona ule uchawi wa mtu anaugua kila baada ya siku 9. Yes, mwezi unaweza kuwa ni miungu. Kwa hiyo unakuwa umeambatanishwa ule uchawi na mwezi. Kila baada ya siku fulani, kila baada ya siku fulani, kila baada ya siku fulani, ukiona unaumwa hivyo kwa tarehe, kila tarehe fulani naumwa hivi, kila tarehe fulani naumwa hivi, kila tarehe fulani naumwa, ujue kuna tatizo la kiroho. Nilishakwambia anything ambacho kipo kwenye pattern au kwenye interval fulani, kwenye umbali fulani kinatokea, ni kitu cha kiroho. Aidha kiroho kwa upande wa Mungu au upande wa nini? Wa shetani. Kwa mfano hezi, mwanamke hezi kila mwezi, kila mwezi ni kitu cha kiroho. Ndio maana hezi yako ikiharibiwa ujue kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimeharibiwa. Ukiona siku zako zimeanza varaga varaga sha huku huku, maana yake kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimeharibika. Na Mungu aliweka hiyo hezi makusudi ili ushtuke mwanamke. Na mara nyingi kinahusianishwa na uzao. Anaweza akawa watoto wako pia wanapitia shida. Inaweza ikawa wewe kama hujajifungua kwa mfano, umefungwa tumbo lako la uzazi. Umenielewa? Au inaweza ikawa kuna roho imepandwa au umeolewa kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza wanatumiaga hezi. Umenielewa? Yes. So nimekuelezea hivi vitu ili unielewe na itakusaidia. Nataka nikuonyeshe kwenye sehemu inayofuata specifically njia zinazotumika kuiba nyota ya mtu. Sema haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba niishie hapa. Nimeongea vyema na Mungu akubariki sana. Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Naomba useme maneno haya. E Bwana Yesu, siku ya leo nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako na nimeliamini. Ninaomba rehema popote pale nilipotenda nje ya maarifa haya, nikanaswa na adui. Ninatubu kwa maana nilikukataa wewe. Kwa kukataa maarifa, nisafishe kwa damu yako, nami nipate rehema kwa ajili ya msamaha, nipate rehema kwa ajili ya nguvu zako kunisaidia, Katika jina la Yesu, kila aina ya uchawi, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya uganga ulio najisi nyota yangu, niachie kuanzia sasa. Toka katika jina la Yesu. Achia maisha yangu. Toka katika jina la Yesu. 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 Mashandala maseketelia mamanto shalagadia masete leberia sheketele berakose lemerandoske lebelia mamusakatalabande shakatelia. Omba prayer point hii. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina uliofanyika kinyume na nyota yangu ninauteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Rudia hii prayer point, rudia hii prayer point, rudia kuomba, omba na omba, rudia, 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 omba, omba, si chini ya dakika 10. Amuru nyota yako kokote iliko irudishwe. Amuru kila uchawi unaubatilisha. Fisha kila uchawi na uganga uliofanyika kwenye nyota yako. Haribu hizo nguvu za giza, haribu, teketeza. Amuru hiyo nyota itoke kwenye madhabahu yoyote ya giza. Wengine nyota zenu zilinaswa, nitawafundisha njia ambazo adui anazitumia kwenye madhabahu za manabii wa uongo. Sema haleluya. Kataa, haribu, teketeza. Unaomba kwa hizi vitu nilizofundisha, kwa sababu tunakufundisha. Ukifundishwa lazima upate prayer point. Ni sawa na mtu ambaye anasoma Biblia halafu apati prayer point, unapoteza muda. Lazima upate prayer point, aidha ya kumshukuru Mungu, ya kutubu, ya kuharibu, ya maombi ya vita. Usisome Biblia bila kupata maombi ndani ya Biblia. Karabashakatelia mamanto, kwa sababu kupitia yale maombi ndivyo unavyotafakari. Kuna aina tofauti za kutafakari neno la Mungu, nitakuja nikufundishe.